Shabani Kaoneka, inakuwaje bwana?
Tunawashukuru sana. Tukutane tarehe 26 Leaders.
Bwana, mimi niko vizuri sana, niko vizuri sana.
Bana, kuna jina jipya huku Shabani Kaonewa.
Sawa, mapema kabisa.
Ya, kwa majina ni kawaida yake. Kwanza naishukuru management yangu ya Poso Posoa ambayo nikiwa na mkurugenzi wangu hapa ambayo inatuwezesha au inaniwezesha mpaka sasa kuwa vizuri.
Na nimesema ndugu zangu, nyinyi hamniachi popote ninapokwenda, liwe jambo dogo liwe jambo kubwa, lazima niwakumbuke. Na nimesema kabisa kwamba kiingilio cha chini, ndugu zangu, sitotaka mkae nyumbani mkono.
Na kwetu sisi tukisema Poso Posoa hardware, yani kwamba usafiri bure, umeona bwana. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba yaje na ngumi anayotaka yeye, lakini sisi lazima tumpose posoe, yani kipigo kiliko pale pale.
Ukimwona Semunye mkono tu, hakuna kurusha taulo.
Bana, amekuja na ngumi mpya kwa ajili yako na anasema hii inaenda kufuta kabisa memory yako, na amekuwa akitamba sana.
Tukutane wapi? Leaders. Nataka niwaambie mtu hamna kurusha taulo. Wapi? Leaders.
Tuambie ni nini ambacho umemwandalia Mandonga kwako wewe?
Nawashukuru sana, nimemwona.
Yeye anasema kwamba sasa hivi anakula vizuri, anaweza kanipiga, lakini mimi nataka niseme kitu kimoja tu kwamba hata mimi nakula vizuri na niko vizuri, kwa sababu hata ukiniangalia personality yangu na yeye inaweza kuwa kwamba hata mimi nimemzidi.
Haya, mimi la kwangu huwa ni mechi hizi ndogo, na kubwa nawaachia ndugu zangu wakubwa. Sasa na nini?
Kwa hiyo leo nikwambie tu kitu kimoja, mimi Mandonga ni kama tuseme kwangu ni kama kuku ninaofuga nyumbani kwangu.
Nani huyo?
Kwa hiyo yeye hataki nitamchinja, asitake nitamchinja.
Kaoneka, tuliona clip yako unasema baada ya Mandonga unamtaka Twaha Kiduku.
Haya, mimi ngoja nikae, nilikuwa niwashukuru.
Kwa nini Twaha Kiduku na una rekodi ya kumpiga Hassan Mwakinyo?
Ngoja niwaletee kinyama kingine cha kihistoria.
Kwa nini unamtaja Twaha Kiduku?
Nimeongea kwa sababu tulichotukana watu wa Tanga.
Kama kawaida, lazima tuweke historia.
Siwezi kumuomba sana kwa sababu ni ndugu yangu wa Tanga. Kwanza nataka nivunje ufalme wa Morogoro.
Bado una hasira na Mandonga, umempiga, lakini anapata yeye nafasi, anazungumzwa yeye baada ya kuzungumzwa mshindi, na unataka kulibadilisha hilo kwenye ulingo.
Hayo ni matokeo ya Mwenyezi Mungu, lakini na imani kwa jitihada zangu na kwa management ambayo nipo nayo, yote yanawezekana. Kwa Mungu madogo.
Poso Posoa, mlikiona nini kwa Shabani Kaoneka mkaamua kuweka nguvu kwake na kumsapoti?